You don't own the words. You are quoting someone else. Bwana Riggy G, our second deputy president, paraphrased someone called Kriegler. Kriegler alisema hivi ya kwamba if Kenya does not address the electoral concerns that have arisen from the electoral chaos, then come the next general election, that election will make 208 January chaos look like a Christmas party. That is what judge kutoka mzungu kutoka Afrika Kusini alisema. Na Riggy G amequote huyo mzungu. So he only paraphrased. And today from Tseikuru, from what our bishops have said today, we want to tell William Ruto, if you dare interfere with IEBC, if you dare steal this election, basi ile warning ya Kriegler sio ya Gachagua, that thing can actually haunt Kenya again. Don't take us down that road again. Sababu wewe ukifanya Kenya iende down that road tupoteze maisha. Mali we can recover. Mashamba mnaiba we can recover. And we have an asset recovery unit we are going to really, really work on. But lives can never be recovered. So hivi leo twasema yale tunasema kule mbele, it is wazi. Kenya imeamua Ruto must. Jana TIFA imeonyesha wazi 75% ya nchi hii imesema Kenya is headed in the wrong direction. Imesema ya kwamba 75% ya Wakenya have rejected Ruto and his corrupt government. Kwa hivyo tunasema Ruto ni so hayo twataka yale amesema jana ati anaomba msamaha. Mimi nataka niseme maGen Z mko hapa, munakubali apology ya Bwana Kasongo? Sababu alisema if ati kama alifanya makosa. MaGen Z walikufa hawakufa? Vijana waliumizwa hawakuumizwa? So Bwana Ruto, is not a question of if. You have blood on your hands. That apology umepeana jana, conditional apology, is not acceptable and it has been rejected by Gen Zs of Kenya. Na sisi tunajua abductions have been done in Kenya and are still being done under Ruto's watch. Tuko na yule ambaye ni victim. Yeye mwenyewe kijana wake alitekwa nyara, alikuwa attorney general wako. Si ameongea hapa? Are there abductions in Kenya or there are no abductions? Alafu tunaanza kuambiwa ati Wakenya have started abducting themselves. Ati wanajishika wenyewe, wanajipiga wenyewe, wanajiumiza na wanapelekwa hospitalini. Sisi si wageni Kenya. Tunajua historia ya polisi na uongo and setups by the system. Tangu nyakati za Robert Ouko, mwili wake uliopatikana Gota Lila kule Kisumu, walisema eti huyu jamaa has committed suicide, amejichoma mwenyewe, amejiua. Ukweli ulipatikana. Julie Ward case, ukweli ulipatikana. Na sisi hatuwezi amini hawa polisi ambao walichukua Mluhya mdogo anaitwa ati Collins Lumasi, sijui nani. Mnakumbuka ile kijana alisema ati ende ameua watoto kule Kware. Amechukua vijana wengi wamewekwa mbele ya polisi ya Kware. Hiyo ndio polisi tunaweza tukaamini kweli? So do justice na polisi msianze kutumika kisiasa. We must stop criminalize, I mean weaponization of our criminal justice system. That we demand today. Mwisho nataka niwaambie watu wa Tseikuru, huyu Kalonzo Musyoka, leo tumekuja hapa team kubwa, kuna vyama karibu 10 vimekuja Tseikuru siku ya leo. And I want to thank the Wiper Party leader kutukaribisha nyumbani kwake hapa. Chama cha Wiper kimekuwa steady and Wiper was the glue that held Azimio together. I thank the governors of the three great counties.
Malombe Junior, Wavinya. Hawa gavana watatu wamesimama pamoja, wamesimama na ndugu yetu Kalonzo. Nashukuru senators wetu wote watatu wamesimama na Kalonzo Musyoka, na wabunge wote wa Ukambani, hata wakati wa yes kura walisimama na wananchi. Wakati wamenyemelea Riggy G, Ukambani yote walisimama na Riggy G. Leo tunataka tuambie watu wa Ukambani, wema hauozi. The scriptures say, let us not be weary in well doing, for in this season we shall reap if we faint not. Ndugu Kalonzo, umesimama na Raila mara tatu. Riggy G, leo nakwambia huyu Kalonzo akikwambia atasimama na wewe, haki ya Mungu, you can take his word to the bank. Alipoambia Raila atasimama na yeye mara tatu, amesimama na Raila. Leo Raila ukikaa na Kasongo huko Kisumu, kumbuka you owe Kalonzo Musyoka a debt of gratitude. Leo tunataka tuseme hapa 10 political parties. The Wiper party leader is here. The DCP party leader, the newest, fastest growing party, Bwana Riggy G mwenyewe wako hapa. The DAP party leader, yours truly, niko hapa Tseikuru. The DP party leader, speaker wetu ako hapa, JB Muturi. Party leader wa PNU Peter Munya ako hapa. Leo tumeona team ya PLP